Sehemu nyingine.
Asante sana Digala, kwa namna ambavyo umeeleza, nafikiri ni darasa tosha kabisa kwa yule ambaye anatutazama. Wakati tunamalizia mwishoni kabisa, juzi kati hapa draw zimetoka. Natamani pia nisikie sauti yako ukizungumzia draw za Yanga kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia na draw za Simba kwenye shirikisho. Tuanze na nani?
No, mimi kusema ukweli kwenye draw jana nilikuwa nazungumza kwenye kipindi cha redioni pale. Mimi sikuwa na pressure kama ilivyokuwa zamani miaka 6 7 nyuma. Kwanza hatuwazii kwa sababu hakuna timu ambayo ilikuwa na uwezo kufuzu kuingia hatua ya makundi. Sisi tulikuwa tunapigwa huku preliminary tunaondoka. Kwa hiyo ikafika hatua ambao Simba alifuzu kwenda kwenye makundi. Kwa hiyo ikawa anapangwa na nani? Naomba asipangwe na Ali, naomba asipangwe na Wydad, asipangwe na Mamelodi. Watu wanaomba pangwe labda na mtu fulani kutoka Gambia kwamba Ugini naweza kamudu. Lakini imefika level sasa hivi najizungumzia mimi. Mimi nilikuwa sijali uwezo anaenda kupangwa nao. Naamini Simba amesha graduate, ni one of the top teams ambazo zinaogopewa Afrika. Ushahidi nao kabisa.
Hiyo inajulikana mzee wangu.
Simba inajulikana. Yanga walikuwa motivated na mafanikio ya Simba, na leo hii Simba na Yanga wako toe to toe, si ndio? Na Yanga wamefanya vizuri, wamemake statement miaka hii miwili, wamecheza finali ya Confederation, wamecheza quarter finals ya CAF Champions League, wametolewa na Mamelodi Sundowns kwa penalti. Ilikuwa ni achievement kubwa. Kwa hiyo come this season, yeyote yule ambaye anapangwa na Yanga, muangalie Yanga kama underdog, anamwangalia Yanga kama contender, title contender. Kwa hiyo kwa maana hiyo ukishatengeneza mazingira ya kufika kwenye hatua ambayo kuna kuona watu wengine wengi wanakuhofia, maana yake ni mkubwa. Kwa hiyo ukishakuwa mkubwa, maana yake wewe jukumu lako, jukumu la mkubwa always linajulikana. Mkubwa anaga excuse. Mkubwa unatakiwa kudeliver, unatakiwa kutekeleza majukumu yako, sio? Kwa hiyo ndo walipofika Yanga na Simba. Mimi naona ni timu ambazo zipo kwenye makundi ambayo huwezi kusema kundi fair, huwezi kusema kundi gumu. Wao tayari wao ni competitor, ni washindani wa hivyo vilabu vingine. Kwa hiyo maana yake wanatakiwa ku pull up their socks na kupambana ili waweze kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo mimi naangalia kwa mtazamo huo. Ni makundi ambayo yako fair kwa maana ya timu zetu hizi mbili zimeshajipambanua, zishafika kwenye level ambayo na zenyewe ni one of the top teams. Yanga kwenye Simba alikuwa kwenye poti 1 wakati wanapanga makundi, Simba yuko poti 1. Wakati wanapanga makundi Yanga alikuwa poti 2. Kwa hiyo manake ina poti 1 ni top teams kwenye shindano. 1 na 2 ni top teams. Kwa hiyo tayari wale ni wakubwa, no way out. Kuna wengine walikuwa wanaomba wasipangwe na Yanga na Simba, naamini hivyo. Sio?
Sawa.
Yeah.
Kwenye kundi la Yanga linaonekana kama la kisasi sana. Ukimwangalia MC Alger aliwahi kumfunga Yanga 4, Al Hilal aliwahi kuzimisha ndoto ya Yanga kusogea mbele kwenye klabu bingwa Afrika, lakini pia kuna nani mwingine?
Mazembe.
Mazembe ambaye Yanga pia alimfanyia vibaya ama alimfunga kwenye msimu uliopita. Kwa namna ambavyo unaona hivi vitu vilivyo, kuna kisasi fulani ninakiona hapa.
Na kisasi lazima kiwepo kwa sababu ndio kile ambacho nilikuwa nakwambia, ukishafika kwenye level ya kuwa regular kwenye group stage, lazima kuna watu ambao utakutana nao mara kwa mara tu, kwa sababu sio timu zote zinakuwa na uwezo wa kuwa na uhakika wa kwenda kwenye group stage. Group stage it's only 16 teams, right? Sio? Kwa hiyo maanake ukiwa regular, maanake unazungumzia labda timu 8 hivi au 10, alafu timu 6 zinakuwa ingia toka, ingia toka. Sasa kwenye zile timu 10, kama mna uhakika unacheza makundi miaka 4, unamkwepa vipi Ali, unamkwepa vipi Mamelodi? Unamkwepa, yani lazima somewhere mtakuwa mmekutana. Kwa hiyo ndio maana nikasema Yanga Mazembe, kwa sababu juzi Yanga alimpiga Mazembe nje ndani, si ndio? Do you think Mazembe atakubali tena? MC Alger kama ulivyosema, Yanga alikwenda anacheza finali na USM Alger, si ndio? USM Alger ni Algeria. Ni yuko pale pale, ni derby, ni rival wa MC wote kwa Algiers, si ndio? Kwa hiyo what do you think? Unaonaje hapa? Manake unaona mechi ambazo ni za ushindani tu by nature. Yani kwa hiyo hakuna mechi ambayo ya kusema ni nyepesi. Ukija kwa Al Hilal unaweza ukasema kwamba kwa sababu kwa muda mrefu hawachezi ligi, lakini nafikiri wamehamia ligi ya Libya, sio? Si ndio? Kwa hiyo imewasaidia kuongezea nguvu. Kipindi cha nyuma walikuwa wanacheza tournament kwa kufanya mazoezi, lakini ni timu ambayo ina historia, ni timu ambayo ina uwezo mkubwa financially, Ina uwezo wa kurecruit top top players. Kwa hiyo ni group gumu, sio group la kwenda tu kwa kuangalia historia. Inatakiwa watu wafanye kazi ili wawili kila kundi waweze kupita kwenda mbele.
Sasa tuangalie Simba kidogo.
Shukrani.
Msimu wa mwaka 2018-19 Simba ilimaliza ikiwa na pointi nyingi sana. Nafikiri kwenye historia ni pointi 13. Kwa namna ambavyo naliona hili kundi lilivyo, hiyo historia inaweza ikavunjwa tena msimu huu?
Wakati mwingine nategemeana na aina ya timu ulizokuwa nazo, kwa sababu naamini Simba wakati wanaanza mashindano hawakusema kwamba tumalize na pointi nyingi. Wao walipiga hesabu ya kufikisha pointi 10 ili wafuzu. Lakini during the process wakaja wakajikuta wameaccumulate pointi nyingi zaidi ya lengo. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikawa ni kipaumbele kwamba tunataka twende tuchukue pointi 15. Kipaumbele ambacho na uhakika sikai kwenye vikao vyao vya mipango, lakini na uhakika wanasema sisi Simba ukiangalia kwenye miaka yote ambayo tumecheza haya mashindano, rekodi yetu ni kuchukua pointi 3 ugeni nyumbani. Kwa hiyo sisi piga huwa garagaza tuchukue pointi 9 nyumbani. Alafu twende ugenini tutafute pointi 1, au itategemea na matokeo ya mechi zingine hapo katikati kwa wao wapinzani wetu, ili tufuzu tushinde zetu zote nyumbani. Si umeelewa? Then ikitokea wamefikisha pointi 10, 13 kama walivyofanya msimu huo, inakuwa ni bonus. Lakini priority ni kufuzu kwenda next stage ya round of 16, quarter final I mean. Yes.
Shukran sana.
Nashukuru.
Naam, asante sana mtazamaji wa Uba TV. Huyu ni Digala Shaffih Dauda, moja kati ya watu ambao bila shaka wewe mwenyewe unatambua ubora wao kwenye michezo, katika uchambuzi na mambo mengine ambayo tumeyazungumza. Hii ni Uba TV, jina langu ni Jackson Batinus na mpiga picha wangu ni Humphrey Kameruni. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Uba TV, excellence is our signature.